Bana, mambo vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi, Zari the Boss Lady na Shakibi mume wake. Watu wengi wanapenda kumuita First Born au High School Boy. Moja ya posti ambayo amekuja kuiposti Mange Kimambi kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ni baada tu ya kuvujisha pasipoti za wawili hawa. Kumbuka wawili hawa bado wako zao London baada ya show yao kubuma. Mambo mengi yameendelea kuibuka na watu wameendelea kuzungumzia kuhusiana na show hiyo, lakini Mange Kimambi alivyozipata pasipoti hizo amekuja na kuzivujisha kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, na amekuja akasema kwamba pasipoti ya Zari na Shakibi tunazo. Akaendelea kwa kusema kwamba nyie, alikuwa anasema kazaliwa mwaka 1980, nyie huyu dada ni muongo sana jamani. Zari the Boss Lady alidai ya kwamba yeye kazaliwa 1980 na wakati amezaliwa tarehe 23 Septemba 1978. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Zari the Boss Lady ana umri wa miaka 45 na sio kama yeye alivyokuwa anadai kwamba alikuwa na umri wa miaka 42. Sio kweli, umri wake sahihi ni miaka 45. Lakini Shakibi yeye amezaliwa tarehe 5 ya mwezi wa 12 1992. Kwa hiyo mpaka sasa hivi yeye ana umri wa miaka 31 jamani. Zari na Shakibi wameachana umri mrefu sana jamani, umri wa miaka 14. Yani Shakibi anazidiwa na Zari the Boss Lady umri wa miaka 14. Kisha akaposti moja ya pasipoti hizo na Zari unazitazama hapo, ushahidi kabisa ambao Zari the Boss, ambao Mange Kimambi ameposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, ambapo ameposti posti hii ya pasipoti za Zari the Boss Lady. Maoni ya wadau yakawa ni mengi sana baada tu ya Zari the Boss Lady kuweza kuvujisha pasipoti hizi. Hii imetokana, inasemekana zimevujishwa na promoter ambao aliwapeleka huko London ili waweze kufanya ile show ya Zari White Party, na show ile ilibuma. Baada ya kubuma sasa, inasemekana promoter alichukia kinomanoma, ndio maana ameanza kuvujisha vitu vya Zari the Boss Lady. Tegemee kuona mambo mengi kutoka kwa promoter huyu. Kama ataendelea kuvujisha, tutaendelea kujua siri nyingi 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 sana. Hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali wamesema nini kwenye uwanja wa comment. Hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba hata kama kazaliwa 1930 hauwezi kumfikia hata robo, njoo nikupe ushauri tu, maana ya kuwa mrembo. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akisema kwamba basi kama amezaliwa 1970 basi apewe maua yake, maana bado ni kisu jamani. Akaweka emoji zake za makopakopa. Unaambiwa hata kama amezaliwa 1970 bado ni peace, bado ni mrembo kweli kweli. Ni mwanamke wa kisasa, mwanamke ambaye anatakiwa na kila mtu, ni kama Zari the Boss Lady, kina Hamisa Mobetto na wengine wengi tu. Lakini huyu akaja akasema kwamba Mange, kuna umri wa passport na umri wako wa ukweli. Unaambiwa kuna umri wa kwenye passport afu kuna umri wako wa ukweli ukweli. Lakini huyu akasema kwamba Zari zima kama mtu mzima kama huyu kwenda kumvulia nguo mtoto mdogo kama Shakibi, sijui naona haya mimi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ukute ni bibi yangu kabisa na miaka 30 na kuendelea. Akaweka emoji za kulia sana, inaonekana huyu amelia usiku kucha mpaka sasa hivi. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema kwamba yani hawa wamama wanaochukua bibenteni ndo wanafanya sisi mabinti wadogo tuwe single. Oh? Watu kama kina Zari the Boss Lady, unasemekana unachukua mtu ambaye ni kama umri wa mwanao, unawafanya mabinti wadogo kama kina Paula wenye miaka 20 hivi wawe single mpaka sasa hivi, wakati huyo mtu ambaye uliomchukua wewe ilipaswa amuoe dada huyu jamani. Malalamiko haya kwenda kwa Zari the Boss Lady. Nadhani timu Zari watakuwemo humu, nadhani watalijibia hili swali. Lakini huyu akasema kwamba ila dada jamani, hadi passport tufate kwenye apu jamani, utatuua.
Lakini huyu hapa akasema kwamba hata kama kazaliwa 1950 mbona wewe unaonekana ni kibibi da Mange? Akaweka emoji za kucheka. Inaonekana Mange Kimambi amezeeka kuliko Zari the Boss Lady. Wakati naye Mange Kimambi amezidiwa umri na Zari the Boss Lady. Lakini huyu akaja akasema kwamba jamani, mimi mwaka niliozaliwa ni tofauti na mwaka nilioandika kwenye passport eti. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akasema kwamba mashabiki zake Zari wanatokwa na watakutoa kinena Mange, wapo hapa wanatokwa povu hatari jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba kumbe Zari na Mange, Zari mkubwa na anaweza kuamkiwa na Mange tena kwa kupigiwa magoti, shikamoo dada Zari. Unaambiwa Zari the Boss Lady ni mkubwa kinomanoma kwa Mange Kimambi, na Mange Kimambi anaweza akamwamkia Zari the Boss Lady kwa kupiga magoti mpaka chini. Unaambiwa kama mafuta ya taa yamemwagika chini mpaka chini. Unampigia magoti, unamwambia shikamoo dada Zari the Boss Lady, naye anaitikia marahaba mdogo wangu, kwema huko shemeji na watoto wazima. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba passport hata mimi ninayo, ina umri mkubwa, hebu ondoa ujinga wako hapa jamani. Lakini huyu akasema kwamba hivi umri nao ni kuchafua hali ya hewa jamani. Lakini huyu akasema kwamba naona timu Zari wamejaa kinomanoma hum. Andika maoni yako hapo chini, dondosha komenti yako hapo kwenye uwanja wa komenti, na kama haitoshi subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.